Kwenye robo fainali.
Mwenyekiti, inawezekana mnakoelekea kule Angola timu ya Simba ikafuzu ikiwa ugenini kabla haijaja Benjamin Mkapa kumalizana na Constantine?
Haya ndiyo mambo ambayo tumejiandaa nayo.
Mechi ya Angola itakuwa ni ngumu kwa sababu Bravos akipata ushindi mbele yenu atakuwa na alama 9 sawa na nyinyi. Mmejipangaje kama uongozi?
Mimi naomba tuache kutumia mambo ya calculator. Tuangalie namna ambavyo sisi tunajiandaa kwenda kucheza mechi. Tumewafunga Bravos hapa, tunajipanga kwenda kucheza nao kwao ili tupate ushindi. Hayo mambo ya kusema nani kashinda nani kafungwa, mimi naona ndo mwaka huu yamekuwa mwanzoni. Sasa watu wanaanza huyu kama tunataadisha, yani huyu akiongeza mbili yule amfunge huyu, haya mambo hayawezi kuwa hivyo. Mpira unachezwa kwamba sisi tuko katika nafasi ya pili kwa maana ya difference ya goals. Tutaenda kucheza tena mechi nyingine inayofuata na tutakuja kumalizia mechi yetu hapa nyumbani. Hayo mambo mengine yote ni mapambo ambayo sisi hatuoni kama yana faida yote.
Mwenyekiti, Simba hivi sasa inafanya vizuri, pengine kama viongozi mmeona pia ipo haja ya kuzidi kuongeza nguvu, kwa maana kuongeza wachezaji kwenye dirisha hili.
Mabadiliko ambayo tutayafanya tutatangaza rasmi kwa taratibu tulizojiwekea.
Na mpango mkakati labda wa timu pengine ukoje ikiwa mnakwenda kucheza mechi ya pili away?
Timu itaondoka hapa kesho kwenda Angola kwa ratiba iliyopangwa. Kama kutakuwa na mabadiliko tutawaarifu.
Asante sana.
Mwenyekiti, swali la mwisho tafadhali kidogo.
Asante sana. Naam.
Samahani.
Ndio.
Simba imecheza michezo hiyo minne na sasa ina pointi 9. Sasa nyinyi kama viongozi unaweza kutuambia labda malengo yenu ni yapi kama timu, kwamba ni fainali, inaweza kacheza fainali au hatua zipi ambazo mnafikiria labda pengine timu inaweza ikafikia?
Unavuka mto unapofikia. Kwanza tumalize hii. Tukimaliza hili tutapanga hayo ya kwenda mbele.
Inshallah.